الله أكبر، الله أكبر، الله.
Wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah, faqad faza almuttaqun. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunamsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunamtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala biqauli Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Leo ni katika masiku matukufu, leo ni siku kubwa, leo ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiteua maalumu waja wake, wapenzi wake wakusanyike mahala pamoja kwa ajili ya kumtukuza yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anatukuzwa katika siku ya leo. Eid ya leo ni Eid tukufu, ni Eid yenye cheo, ni Eid yenye fadhila, ni Eid yenye ubora, kwa sababu ni Eid ya kihistoria. Unaweza kusema kwa jina lolote, ima Eidul Hajj ama Eidul Adha. Utaita Eidul Hajj kwa sababu ni Eid ama ni sikukuu ya kusherehekea ndugu zetu mahujaji waliojaliwa kwenda kuizuru nyumba tukufu kwa kuitika mnada wa Nabiullahi Ibrahim pale alipoita baada ya kumaliza kuijenga Al-Kaaba, akaambiwa na Mola wake, waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijalan wa ala kulli dhamiri yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum. Nabii Ibrahim historia yake ni ndefu. Maisha ya Nabii Ibrahim baada ya kuzaliwa kwake na kukua kwake, katika ujana wake Nabii Ibrahim alizengazenga akihangaika kumtafuta Mungu wa kweli, Mungu anayefaa kuabudiwa. Yakamkuta aliyemkuta Nabiullahi Ibrahim. Alifika mahala Nabii Ibrahim hata alipoliona jua akasema labda huyu ndiyo Mungu, lakini bado aliendelea kumtafuta Mungu wa kweli. Yako maneno yamesajiliwa ndani ya Qur'ani yakisema, inni dhahibun ila rabbi sayahdin, kwamba mimi nitaendelea kwenda kumtafuta Mola wangu na yeye ataniongoza. Nabiullah Ibrahim katika jitihada yake hiyo alihangaika huku na kule, alitembea miji mbalimbali, alichomozea katika eneo letu la Afrika, akaja katika maeneo ya Misri kutoka Palestini, na akaja na mkewe Bi Sara. Katika zama hizo Nabiullah Ibrahim alipofika Misri, mfalme wa Misri akaamua, kawaida yake ilikuwa kila mwanamke mzuri anayefika katika nchi ile huchukuliwa na hupelekwa kwa mfalme. Tarehe yake ni ndefu. Nabiullah Ibrahim naye alifanyiwa hivyo, akakamatwa Bi Sara akapelekwa kwa mfalme. Mwenyezi Mungu akaonyesha maajabu yake, akaonyesha utukufu wake wa Mungu. Mama Sara alipopelekwa kwa mfalme, mfalme akapata shalal, akapooza mwili mzima. Kila alipotaka kumwelekea Mama Sara hakuweza kufanikiwa. Na hapo hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka TV baina kasri ya mfalme na pale alipofungwa Nabiullah Ibrahim alayhi salam. Nabii Ibrahim amefungwa jela, mkewe yuko kwa mfalme, lakini akawa anaona, Mwenyezi Mungu akaona bikaramu nabiyihi, kwa utukufu wa mtume wake, Bi Sara akaingia kwenye siku zake. Akaona hii shalal kwa mfalme haitoshi, lazima huyu mama pia awe kwenye ada yake, ili kumthibitishia Nabiullah Ibrahim kwamba mkewe hakufanya machafu kule. Hata baadaye Nabii Ibrahim alipotolewa baada ya mfalme kushtuka, alipouliza mmeniletea nini au mmeniletea jini hapa, akaambiwa huyu ni mke wa mtu. Alipoletwa Nabii Ibrahim akasema huyu ni dada yangu, na tarehe yake ni ndefu, hakusema uongo, ni kweli alikuwa ni dada yake, kwa sababu ni binamu yake. Baada ya hapo mfalme alikiri makosa, akaamua Kumtoa mjakazi mwana Hajira akampa Sara kama kumwangukia kwa kitendo alichomfanyia, na baada ya hapo akarudi zao Palestini. Tarehe inaanzia huko. Nabii Ibrahim katika kuhangaika, katika kupitapita, umri unakwenda, Bi Sara anakwenda kwenye miaka 80, yeye anakwenda kwenye miaka 100, hawana mtoto. Sara yeye mwenyewe kwa ridhaa yake akatamka kumwambia Nabiullahi Ibrahim, na kuomba umchukue huyu mjakazi wetu Hajira, umfanye awe mkeo, ili Mwenyezi Mungu huenda akatujalia tukapata mtoto. Tarehe inaandika Nabii Ibrahim alipomchukua Hajira na alipopata naye mtoto anaitwa Ismail, ukeweza ukaingia, wivu ukaingia, na haya yamesemwa, ukeweza ni jambo lipo, na mwanamke yoyote atakayevumilia suala la ukeweza hana jaza nyingine ila pepo. Japokuwa imekuwa ni ngumu kwa zama zetu, wanawake wa kileo walioolewa hawakubali kamwe waume zao kuoa mke zaidi ya mmoja, wametekwa na umagharibi. Lakini wivu katika ndoa haukuanza kwao. Tarehe ieleweke. Mama yetu Bi Sara baada ya Ismail kuzaliwa akiwa mtoto wa pekee wa Ibrahimu, pale pale alisema Hajira aondoke pale Maka, aondolewe Maka. Ibrahimu alisikitika kumuondoa mwanaye na mkewe, lakini sisi Qur'ani inatutuliza, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum. Mnaweza kupenda jambo lakini kikawa lina shari kwenu, mwaweza kuchukia kitu kikawa kina kheri kwako. Hajira aliona ni unyonge kuondolewa pale, na hata alipoondolewa alipelekwa katika bonde la Parani katika mji mtakatifu wa Maka. Ona matukufu yaliyotokea pale. Baada ya kufika, Mwenyezi Mungu anamwambia Ibrahim, nenda wa idh yarfa Ibrahim alqawaida min albait. Anaambiwa Nabii Muhammad ndani ya Qur'ani, kumbuka Ibrahimu alipoonyeshwa msingi wa nyumba kongwe, nyumba ya zamani, nyumba ambayo waliizuru wakaitembelea manabii, mitume, malaika. Ibrahimu alipozunguka katika eneo lile akakuta kuna msingi wa nyumba, na alipokwenda pale akaukuta kweli msingi wa nyumba. Ibrahimu akaujenga yeye na mwanaye Ismail. Tunakwenda haraka haraka kwa sababu Idi hii ina taratibu zake. Eid el-Fitri unakuja umefuturu, Eid al-Hajj unakuja bila kufuturu. Tarehe inaandika Nabii Ibrahim baada ya kumaliza ujenzi, Mwenyezi Mungu alimwamuru, tunarudi pale tulipoanzia, waadhin fi nnasi bil haji yatuka rijalan wa ala kulli dhamiri yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafia lahum. Anaambiwa Ibrahimu, watangazie watu waje kuhiji. Ibrahimu anamwambia Mungu, niwatangazie wako wapi? Jengo limemalizika, niwatangazie wako wapi? Anaambiwa sio juu lako kujua wako wapi, wewe tangaza. Kazi yako wewe ni kutangaza, kufikisha tuachie sisi. Ibrahimu akaita, na imenukuliwa hadithi, yoyote yule atakayebahatika au aliyebahatika akaitika labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbaik. Yoyote aliyeitika basi hawezi kufa mpaka atafika Maka. Kwa hiyo Idi hii ina historia kutoka kwa Nabiullah Ibrahim. Tunamwenzi Nabiullah Ibrahim kwa kazi aliyoifanya, kwa mila bora aliyotuanzishia, nayo si nyingine ni Uislamu. Nabiullah Ibrahim akaishi Maka kwa muda mfupi, baada ya hapo akaondoka zake. Kwa hiyo Idi hii unaweza kuita ni Eidul Haji kwa sababu mahujaji wanakwenda zao pale Maka kufanya ibada ya haji ambayo ni nguzo ya tano katika Uislamu. Mtume anasema bunya alislamu ala khams, Uislamu umejengwa katika misingi mitano: shahada, iqamu sala, itau zaka, saumu Ramadhan wa hajju baitillah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ni Idi tukufu kwa sababu pia unaweza kuita ni Eid al-Adha, Idi ya kuchinja. Tarehe yake inaanzia kwa Nabiullah Ibrahim. Nabiullah Ibrahim katika maisha yake akiwa Maka, siku moja Mwenyezi Mungu alimtahini. Miongoni mwa mambo ya Nabii Ibrahim, miongoni mwa tabia zake tukufu, Nabii Ibrahimu alikuwa mkarimu sana. Alikuwa Nabii Ibrahimu hawezi kula peke yake. Hata akikosa mgeni, Nabii Ibrahimu alikuwa akitoka kwenda kutafuta wageni ili ale nao. Tabia ya ukarimu leo tumeiacha, tumeisusa. Leo mtu na wanaye, Tena wakati wa kula mtu anafunga na mlango. Nabii Ibrahimu alikuwa karimu kweli kweli. Akaulizwa siku moja akitaniwa, Ibrahimu, unatuchinjia wanyama kila siku, unatuchinjia wanyama kila siku, vipi wewe? Akasema, acha kuchinja mnyama, mimi hata kama ningekuwa na mtoto kwa ajili ya Mungu ningeweza kumchinja. Na hapa tutazame ndugu zangu kisa hichi. Unashauriwa wewe Muislamu usilipuke na maneno, usiropoke, usikurupuke kusema sema. Unaweza ukasema jambo likathibiti mbele ya Mwenyezi Mungu. Nabii Ibrahimu alipata nusura ya Mungu. Aliposema maneno yale, Mungu akamwacha. Baada ya muda Ibrahimu akaanza kuota ndoto kwamba anamchinja mwanaye. Lakini mtoto gani anayemchinja Ismaili? Mtoto gani? Mtoto ambaye alimpata pia kwa dua, kwa utu uzima aliokuwa nao. Hata alipompata mwana Hajira, bado Nabii Ibrahimu aliomba dua, akasema Rabbi habli mina salihin, Mwenyezi Mungu nipe mtoto mwema. Leo tunaomba dua ya watoto, Mungu atupe watoto, lakini tunakumbuka kuomba kwamba Mungu atupe watoto wema, kwa sababu shughuli iko hapo. Si ajabu leo we mzazi ukatukanwa na mtoto wako. Si ajabu leo we mzazi ndio ukamwita mwanao baba. Watu wamekwenda mbali zaidi, hata anaweza kuletewa vitu na binti yake wa kike kwa sababu tu ni mwanaye, atasifia na atasifu, atasema alhamdulillah, kikoi hichi nimeletewa na Zamda, nimeletewa na Rukia, lakini hataki hata kujua Rukia Zamda kakitoa wapi kikoi hicho. Nabii Ibrahimu anaomba dua, Mungu ampe mtoto mwema. Dua yake inatimia alipoota kwamba anamchinja mwanaye Nabiullahi Ibrahim. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, akabaini kwamba nilichokiota ni kweli. Akamfuata mwanamkewe, akamwomba kwamba twende na mwanangu tukatafute vya kutafuta huko. Mkewe Hajira akakubali. Akamfuata Ismail, twende tukatembee. Wakaondoka wakaenda zao. Ibilisi alipobaini tendo lile, akamfuata Hajira, akaambia, unajua nikokwenda mmeo na mtoto hasa sijui, mme wako amezeeka, kachanganyikiwa, hivi tunavyozungumza anakwenda kumchinja mwanaye. Anasema Mungu wake kamwambia, kampa habari hiyo. Ona mwanamke aliyestaarabika, mwanamke aliyelelewa, mwanamke mwenye imani yake Hajira akachukua jiwe akampiga shaitani Ibilisi, akaambia acha kumchinja, amuue kabisa, acha kumchinja kwa kisu, akate kichwa chake aponde ponde, niko tayari kwa ajili ya Mungu. Ibilisi akakimbia. Leo baadhi ya kina mama wa Kiislamu wao ndio wako mbele kwenda kutetea maovu ya watoto wao. Tena anaweza kuvunja hata ndoa kwa wewe baba kumkemea binti nyumbani au kumkemea kijana nyumbani. Hajira anakataa, anasema acha akachinjwe. Ibilisi anamfuata Ismail, unajua unakokwenda na baba yako? Anasema najua. Wapi tunakwenda kutafuta kuni? Anaambiwa unaenda kuchinjwa. Ismaili anachukua jiwe anampopoa. Ibilisi hachoki, anamfuata Ibrahimu. Ibrahimu anaelezwa, mzee, umechanganyikiwa, huyu mtoto umempata katika umri mkubwa, umri wa uzee, unawezaje kwenda kumchinja? Ibrahimu anachukua jiwe anampopoa. Yote hiyo ni utii kwa ajili ya kutii amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo sisi Mungu atukataza jambo dogo tu, kuzini. Kuzini tu, Mungu asema msizini, wala taqrabu zina innahu kana fahisha wa saa sabila. Ukiwaambia Waislamu ambaye hajazini anyooshe mkono, inawezekana Idi zote, misikiti yote ile swali Idi wakainua labda watu 15 20. Na Mwenyezi Mungu alipoona hivyo kwamba yale machafu tumeyaelekea, Mwenyezi Mungu kaleta adhabu miongoni mwetu, kaleta ukimwi. Hauna chanjo, hauna tiba, na tukifanya mchezo tutakwisha. Ibrahimu anaonyesha utii wa hali ya juu kwa yule anayempenda, anaambiwa amchinje, anasema namchinja. Hata alipopewa habari ya tahadhari kwamba unakwenda kumchinja mwanao, bado alichachamaa. Ibrahimu akamchukua Ismaili mpaka mahala alipokwenda, na walipofika mahala pale, Nabiullah Ibrahimu akamwambia mwanaye, akamwambia ya abi, ya abati, ya ibnati, e kijana wangu, mwanangu, inni raaitu fil manami an yadhbahuka. Anampa kweli sasa, mimi nimeona usingizini Nimelala nimeota usingizini, anni adhbahuka, mimi nakuchinja. Unasemaje? Ismaili anamtazama baba yake, anamwona mzee Ibrahimu akiyasema maneno hayo, machozi yanamtoka Ibrahimu kwa uchungu wa mwana. Alwaladu thamaratul qalb, mtoto ni tunda la moyo, wa raihanul janna, na ni rehani katika pepo. Ibrahimu anamwambia mwanaye, machozi yanamtoka, kwamba mwanangu, mimi nimeota na kuchinja. Sikiliza majibu ya mtoto mtiifu, anamwambia ya abi, baba, fa'al ma tu'mar, fanya ulioamrishwa na Mola wako, satajiduni insha Allahu minas sabirin, utanikuta mimi Ismaili insha Allah, akipenda Mwenyezi Mungu, minas sabirin, miongoni mwa watu wenye subira. Nichinje baba. Ibrahimu anashtuka kusikia kauli ile, lakini anakumbuka nyuma, yeye ndio aliyeomba dua akasema, Rabbi habli mina salihin, nipe mtoto mwema. Kwa hiyo haikuwa ajabu kwa Ibrahimu kushuhudia mtoto wake aliyeomba dua awe mtoto mwema kujibu majibu yale. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ismaili anamwona baba yake anahangaika, mzee Ibrahimu anakwenda anarudi. Ismaili akamwita baba, ambia baba, njoo sikiliza, najua una uchungu mkubwa kwangu mwanao, una mapenzi makubwa, na kuomba ufanye moja katika haya. Kwanza na kuomba noa kisu chako kiwe kikali, ili kitakapopita kwenye koo yangu kisichukue muda. La pili, chukua nguo niliyoivaa. Ismaili akavua nguo aliyoivaa juu, akaambia hii hapa nifunge machoni kwangu, ama funga machoni kwako ili wewe usinione. Ukifunga wewe hautaona uso wangu, nikifunga mimi wewe hautauona pia uso wangu, hautaona huruma. Wakati zoezi hilo na mjadala huo ukiendelea, malaika ya dhuju wanapiga kelele, wanamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, Mwenyezi Mungu, mja wako Ibrahimu ametii, amekubali, amefuata, muhurumie. Malaika, majini, miti, mimea yote inapiga kelele kumwombea Ibrahimu nusra. Ibrahimu anatii, anafuata ushauri wa mwanaye. Mzee Ibrahimu anasema rai hiyo ni nzuri, leta hiyo shati. Akafunga usoni kwake, akanoa kisu. Ibrahimu anamchukua Ismaili, anamlaza, lengo amchinje. Ibrahimu anamwandaa Ismaili. Ismaili ametulia, ananoa kisu. Ibrahimu anakwenda, machozi anamtoka Ibrahimu kwamba namuua mwanangu wa pekee, mtoto niliyempata kwa dua ndani ya umri wa miaka 80, 85, utu uzima uliotopea. Ya Rabbi, machozi yanamtoka Ibrahimu, lakini hana namna, analazimika kumtii Mola wake. Ibrahimu anashusha kisu. Wakati kisu kinateremka, Ibrahimu anakisikia kisu kinashuka, waqata al-audad, kinakata mishipa. Ibrahim kwa kuwa alikuwa amefunga shati, anasikia joto la damu linaruka likitupa katika mikono yake. Ibrahimu akaanguka chini akazimia. Anajua tayari nimekwishamuua, nimekwishamchinja mwanangu. Baada ya muda Ibrahimu anafungua macho, anamuona Ismaili amekaa pembeni, anamuona malaika Jibril yuko pembeni. Anafungua macho, anaona mahala alipochinja yeye pamechinjwa kondoo mweupe kutoka peponi. Ibrahimu akaripuka akasema Allahu Akbar. Jibril akajibu Allahu Akbar kabira. Ismaili akamalizia walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Ndugu zangu, tuna wajibu wa kuienzi amani na utulivu katika nchi yetu. Tusikubali chokochoko. Tumeona yaliyotokea Kenya, wamekuja watu wachache wamefanya walioyafanya. Hata kwetu Tanzania kama hatukuwa makini anaweza kutokea. Na baya zaidi, kila uchafu unaotokea wananasibishwa Waislamu. Je, sisi Waislamu hatujisikii vibaya? Je, dini yetu inaruhusu kuuana? Je, dini yetu inaruhusu kuvunja sheria?
Je, dini yetu inaruhusu vurugu? Hapana. Warda Allahumma an baqiyati ashabi rasulillahi ajma'in. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Eid Mubarak, Eid Mubarak, Eid Mubarak.
Kikubwa kuanzia leo, kuanzia hivi sasa tunapotoka, ni nafasi ya kuchinja. Asiyepata leo, kesho siku ya pili, asiyopata.